Yes, bana, leo kwenye CHECHE kama kawaida tunapenda kuona muziki wa Bongo Flava ukiwa na ladha tofauti kila time, of course kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. This time tulifanya interview na Marioo ambaye yeye alisema kwamba wasanii wanaochipukia, upcoming artists na undergrounds, waache kuiga wasanii ambao kwa sasa wako juu au wasanii wakubwa au mastaa, kwa sababu wale mastaa walipitia moja mbili mpaka kufikia tano. Hawa wasanii wapya sasa hivi wanataka kuanzia kwenye tano na kwenda kwenye 10, kitu ambacho sio sawa. Je, itakuwa poa kweli kuona kila msanii wa Bongo Flava anayeibuka anakuja na style tofauti, au tunapenda kuona style moja ya wasanii wa Bongo Flava? Tumezungumza na watu mtaani.
Kitu anachokiongea Marioo kinaweza ikawa sahihi au si sahihi, kwa sababu kuna muonekano wa muziki ukaimba kia designer peke yako, lakini ukatokea sio kuigana.
Kimsingi msanii mchanga kumwiga msanii mkubwa ni sahihi kwa kiasi, japokuwa sio kwamba lazima ni hiyo aingie in deep sana, angalau kufuata mwendo angalau naye ndio moja ya kutambulika na kuweza kutoka.
Unaweza ukaiga staili yake ya uchezaji, maanake ina mvuto. Unaweza ukaiga staili ya mavazi, pia ina mvuto. Kwa hiyo akiiga kitu kama kile kwamba anaweza kaikonga jamii, wakampenda pia, wakaifurahia pia kazi yako.
Kwa nini umwige mtu? Wewe mwenyewe pia unaweza, ukiwa una uhakika kujipa moyo utashinda tu.
Kuiga sio vibaya, lakini sio kuiga sio mtu akopi moja kwa moja kwamba amekopi kitu fulani kutoka kwa msanii mkubwa, ila angalau kidogo kwa kiasi fulani unaweza ukakopi, ili angalau kutafuta kama ni moja ya kiki na ya kutokea.
Kwa mfano kuta mtu au sio, akishamuona labda msanii fulani mkubwa akaimba kwa design hii, unamkuta yeye naye anataka aifuate miondoko ya kwake, kwa sababu utakuta labda Wiz Alpha sasa anaimba anakula sana labda unga nini, na kutakuta na yeye anataka sana kujiiga awe kama Wiz Alpha, awe anakula mixer unga, inakuwa ni utofauti.
Kuna wasanii ambao pia hawapendezi katika jamii kutokana na mavazi, tabia, kuweka mambo yao pengine ya yani mambo yao ya undani pengine kuyaweka hadharani zaidi kwenye halaiki, vitu ambavyo pia si vizuri sana kuiga.